Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasema kwamba nchi yake itaanza operesheni za kijeshi dhidi ya wapiganaji wa Kikurdhi mashariki mwa mto nchini Syria wanaoungwa mkono na Marekani. Erdogan amesema kwamba operesheni hiyo itaanza baada ya siku chache zijazo. Hatua hiyo huenda ikaharibu zaidi uhusiano kati ya washirika katika muungano wa NATO, Uturuki na Marekani. Akizungumza katika kongamano kuhusu ulinzi wa kitaifa mjini Ankara, Erdogan amesema kwamba operesheni hiyo inalenga makundi ya kigaidi na wala sio wanajeshi wa Marekani. Uturuki imedhibiti sehemu zilizokuwa zinashikiliwa na wapiganaji wa Kikurdhi kwenye mpaka wa Syria mashariki mwa mto Euphrates na imetishia kuwaondoa wapiganaji hao wa Syria wanaojulikana kama Jeshi la Ulinzi la Watu wa Syria. Uturuki inatambua kundi la YPG kama kundi la kigaidi kwa sababu lina uhusiano na maandamano ya Kikurdhi ndani ya Uturuki. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo mtazamaji, na tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu ile kura inayotarajiwa kupigwa kule Uingereza na bunge la nchi hiyo la kutokuwa na imani na waziri mkuu wa nchi hiyo katika ule mpango wa Brexit. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC.